Kuna mkono wa kwanza ulianza huku, tutakuja huko, au sio? So tuulize maswali pamoja au swali na jibu.
Swali na jibu sana.
Asante. Naitwa Chance, natokea Bingo Online. Hongera sana kwa kuzindua Wasafi Festival 2023.
Nashukuru.
Imeenda kweli kweli. Mashabiki zako wanatamani kufahamu ni kwa nini wakati ulivyozindua season ya kwanza walitegemea itapigwa back to back Wasafi Festival, lakini season iliyopita haikufanyika, umekuja kufanya season hii hapa. Labda ungewaeleza kidogo ni kwa nini season iliyopita hukufanya na umeamua kujiandaa kwa ajili ya kuja na hii hapa ambayo imeenda 2023.
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival ilikuwa mwaka 2019, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapendaga tukishafanya mambo linalofuata liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia kubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tutaka kuviboresha, especially katika mambo ya technical huko, tuwe tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tunataka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analolitazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tukutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha wenzetu yanafanyika vizuri. Kuna sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kwa kuna masuala ya COVID yameingia, kiukweli hali haikuwa nzuri. Sasa ilihitaji tukujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha, kwa mashabiki mpaka kwa wasanii pia. Yes.
All right. Swali direct again. Kuna swali hapa nyuma.
Anaitwa Victor, anatokea Bongo Plus TV. Kwanza kabisa napongeza Wasafi na Diamond pia kwa kila ambacho umekirudisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja zikaleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla.
Tunashukuru.
Niende kwenye swali. Diamond, umesema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara. Pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yeyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara. Kwenye hilo pia.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwara mingi sana. Mnatujua sisi watu wa Kashda katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe na wote. Iwe ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu ulipotoka mpaka kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
All right. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huku, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya. Lakini pia mimi naitwa Vida, natokea Bona TV. Kwenye ma festival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmejipanga vipi, na mmesema kwa sababu msanii tunapomwona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tungetaka kufahamu katika hili.
Hili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye Ana quality inayostahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa hiyo sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kuvifanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti tofauti. Watakuwa wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha ya kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance zifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingo. Siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenyewe kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ile hicho kiingilio wajipange, baki usitake VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo, wanakuja watu wenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaselebuka.
Yes, all right. Kuna mwingine hapa?
Anaitwa Kudra Kaiza, anatokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi walikuja, tumeona kama Wizkid, wakina Tiwa Savage. Na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani pengine kuna price yote ya wasanii kutokea nje wa nini inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Maana wengine wakionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini wanaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii hiyo labda kama. Kwa tunataka hapa ni kwetu sisi wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini, ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho kinatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah.
So tuna switch tena, kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Rick Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitokuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa ukasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio kile kinasaidia kupurify watu wanaokuja mule ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa, unajua tamasha zetu za hizi zikiwaga free sometime babies kuja zinajishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least na babies nazo ziweze kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujaipata 10,000. Awe mshabiki gani sasa? Karibu ndugu Elmando.
Oh yeah. All right.
Bana, nashukuru sana Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.